Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Mnandi Junior, shabiki wa Simba, kwenda kuzungumzia mchezo ambao umetamatika hivi punde kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa pale mkoani Lindi. Simba wakiibuka na ushindi wa magoli matatu wakipata penalti tatu, lakini penalti moja ikikoswa ambayo ilipigwa na Lionel Christian Ateba, lakini penalti mbili zikifungwa na Jean Charles Ahoua na goli la tatu ikifungwa na Steven Desse Mukwala. Bwana, mmeshinda kwa kishindo goli tatu.
Tumeshinda kwa sababu tumeshazamilia, lazima tuchukue pointi tatu katika mchezo uliokaa mbele yetu. Nilikwambia kabla ya mchezo kwamba mechi tutashinda. Yaani vyovyote itakavyokuwa tutashinda kwa sababu tunajua ile mechi hawa watu wamezaminiwa na upande wa pili huko. Sawa? Kwa tunajua mechi lazima iwe ngumu na vizee vao walivyovisafirisha nilikwambia vimelipiwa mpaka tiketi. Na ndio maana mchezo unaona kama wachezaji wetu kipindi cha kwanza kama hawapo mchezoni.
Bwana.
Yaani kuna bumbuazi fulani ilikuwepo, lakini mwisho wa siku zikafunguka na matokeo yakapatikana. Watu watajadili mbona penalti tatu mchezo mmoja. Umeona? Mchezo wa mpira mwamuzi kama anakuwa yuko sahihi kila tukio la eneo la 18 anafunika tu.
Kwa hiyo ni penalty halali zote.
Zile penalti zote halali. Hamna hata penalti moja ambaye haramu pale. Zote zile ni halali, zimestahili kuchinjwa na watu tunywe supu na tayari tumemaliza shughuli, tunakula nyama na mchuzi tunakunywa.
Mnandi bwana.
Tunakula nyama na mchuzi tunakunywa. Kelele zizungumzwe, lakini uhalisia umeonekana uwanjani kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu uko wazi, haufichiki, kila mtu kaona. Lakini kwa upande wa pili, kwa sababu sio matokeo walioyahitaji, lazima kwao iwe chuki. Lakini sisi tumeshinda.
Mnandi, tuizungumzie kadi nyekundu ambayo imetolewa kwa mchezaji wa Namungo, referee akitoka ni nyekundu. Bila shaka tukio ambavyo limeonekana bado halijaonekana kiusahihi kwa maana ya kujua nini sababu ya kupelekwa kwa yule mchezaji nje kwa kutolewa kwa kadi nyekundu ndani ya uwanja.
Mimi binafsi najua mchezo wa mpira wa miguu sawa, mwamuzi huwa anatumia sheria 17. Katika hizo sheria 17 kuna masuala mbalimbali kwenye mchezo. Sisi wote tumeona pale hakuna sehemu ambaye kasukumwa, sawa, labda akapigwa ngumi, lakini mimi naamini katika zile purukushani katika ule mpira wakati unapigwa, naamini kutakuwa na lugha chafu zimetoka, ndizo zilizompelekea mwamuzi kufanyaje? Kumpa red card, kwa sababu alikuwa karibu kwenye eneo lile lile. Bora angekuwa mbali tungesema alizamilia, sababu katoka kule kaenda kutoa kadi, lakini alikuwepo pale pale, ni sehemu ya mita kama 4 hivi. Kwa hiyo yuko karibu na ile tukio. Kwa hiyo naamini mwamuzi alichokifanya anajua alichokifanya. Kama kuna sehemu labda amefanya tofauti, basi naamini atapelekwa kwenye kamati, itaangaliwa ile red card, maana wengine wanapewa red card zinafutwa. Sababu hata Jonas Mkude ashaye kupewa red card kwenye mchezo wa dabi ikafutwa. Umeona bwana? Kwa hiyo binafsi kama iko haiko sahihi itafutwa, lakini naamini hata wachambuzi walikuwa wanachambua waliangalia kwamba wameona kweli wao hakuna tukio lolote lile la kubuguzi labda kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake wala nini. Hata mimi nimeona hivyo, lakini binafsi mwamuzi yeye ndo ametafasiri kuona kwamba nini kilitokea, kwa sababu alikuwa karibu kwenye eneo lile. Kwa hiyo binafsi siwezi kulaumu hilo, tutajua baada wa kukaa na kuangalia kwenye kamati nini kimetokea, kwa sababu hata wachambuzi pia hawakujua kama sisi wote tunafikiria labda ametoa lugha za matusi ama la, lakini kwenye tukio hilo waamuzi ndio wanajua. Lakini mimi ninachoamini,
Kwa hiyo lugha za matusi zinapotolewa kwa mchezaji, mwamuzi anaweza kuchukua maamuzi ya kumtolea kadi nyekundu.
no doubt sheria ziko wazi. Sasa kama unamtukana mwamuzi unategemea nini kitatokea? Lazima upewe red card. Labda uone hivyo, labda kaamua kufanya fair tu. Lakini mwamuzi akiamua kuchukulia sheria lazima akupe red card. Kama leo mwamuzi amesimamia sheria za mpira wa miguu na ndio maana kafunika penalti tatu. Moja tu si wenyewe tumekosa, lakini zote zilikuwa kambani hizi. Umeona bwana? Lakini binafsi yeye angekuwa sema kwamba hizi nifanye fair. Matokeo mtu makusudi, mtu anakuja anachukua mpira unamwekea mguu. Unategemea nini? Asifunike. Mimi naamini waamuzi kama wanatofasiri sheria vizuri, kwa siku kuna watu zinafunikwa hata penalti 10 mchezo mmoja.
Shahiri dhahiri tumeona penalti tatu Simba wakizipata hii leo, na bila shaka mpigaji wa penalti kwa upande wa Simba ni Jean Charles Ahoua. Lakini tunaona penalti ya kwanza anaipiga Jean Charles Ahoua, penalti ya pili akampa mshambuliaji wenu wa Simba Lionel Christian Ateba, anapiga anakosa. Penalti ya tatu inarudi tena kwake Jean Charles Ahoua, anafunga, anaandika goli la pili. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba Jean Charles Ahoua amezaliwa kupiga penalty. Yaani vitu vingine vyote anafanya, lakini penalty ni mchezaji ambaye yuko makini sana kwenye eneo lile, kwa sababu penalty zote alizopewa national kwenye mechi za kimataifa na hii ya kwenye ligi zote kaeka kambani. Na mfumo wake ule ule wa kunyata kama kinyonga, ananyata anaweka. Na hii ya pili unaona aliifuata goalkeeper mzuri sana. Na ndio maana niliongea mimi toka mapema wakati tunaangalia game pale. Na wasiwasi kwamba leo Ateba anaweza akakosa, kwa sababu huyo goalkeeper yuko makini sana kwenye kucheza mikwaju ya penalty, namjua mgumu sana huyu. Tushaye kumfunga goli tatu kwa shida sana. Watu wanaenda kuweka sehemu ya kuweka mguu. Nani Meddie Kagere kaenda kapeleka kichwa ndio kafunga. Maana sio watu wepesi, na goalkeeper ni huyu huyu, namjua vizuri, sio mgeni nayo huyu. Ngumu sana akicheza na sisi. Kwa hiyo naamini nilijua kwamba Ateba anaweza asipokuwa makini kidogo tu, anaweza jamaa kaenda kuwa makini na kwenda kucheza kwa Motea, kaenda kaichukua.
Manake golikipa wa Namungo ni golikipa mzuri, ndio maana amedaka penalty ya Lionel Christian Ateba.
Amedaka penalty ya Haaland wa Tanzania. Alitaka kuandika goli lake la 9, lakini mwisho wa siku kamnyima ndoto zake za kuandika goli la 9. Lakini alikuwa anaandika goli lake la 9. Lakini yote tumsifu golikipa, alikuwa bora kwenye eneo lake. Ameweza kusave.
Tuanze sasa kumzungumzia Jean Charles Ahoua. Kwa nini kocha Davis Fadlu amempa nafasi yeye kama kuwa mwamuzi wa upigaji wa penalty ndani ya kikosi cha Simba?
Na sio penalty tu, mipira yote ya adhabu anapiga yeye. Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Matukio yote yani anapiga yeye, iwe kona, iwe faulo, asilimia kubwa anapiga yeye. Lakini itokee tu dharura apige mchezaji mwingine. Kama leo ulivyoona nyingine alimwachia Zimbwe akapiga. Lakini zote huwa anapiga yeye kwa sababu binafsi yeye ni mtu ambaye amezaliwa kwa kufanya yale matukio. Ni mchezaji mzuri sana kwenye mipira ile ya SSB sasa.
Tumzungumzie sasa Leonel Christian Ateba. Bila shaka amevunja matumaini pengine kwa Davis Fadlu, japo mashabiki wa Simba ninyi mnafurahi kwa kuchukua alama tatu na magoli matatu, lakini kitendo chake cha kukosa penalti huoni kwamba kinampa wakati mgumu sana yeye kama mshambuliaji ndani ya kikosi cha Simba, ikiwa yeye ndo anapambania labda achukue kiatu katika msimu huu akishindana na wachezaji walioko klabu ya Young Africans?
Bado ana nafasi ya kufanya vizuri, yani kukosa mkwaju wa penalty kwenye mchezo wa leo haimtoi yeye kwenye mbio zake za kwenda kuwa top scorer. Naamini mwalimu ataendelea kumwamini na atapata tena tukio lingine likisema penalty. Naamini Simba wana penalty nyingine kama 50 zinakuja katika mechi zilizobaki. Sawa? Tuna penalty kama 50 kwa sababu kama waamuzi watasimama hivi tuna penalty kama 50 kwa sababu sisi tunaingia muda mwingi kwenye box lao. Lazima ufanye makosa tu na lazima tukuadhibu. Ndio watu walikuwa wamepaki basi. Kwa hiyo mimi naamini Ateba aendelee kujiamini, aendelee kutulia na atapiga penalty nyingine vizuri ili awe makini kuwasoma magolikipa, kwa sababu golikipa huyo alikuwa makini kumsoma yeye na ndio maana aliweza kwenda kucheza ule mkwaju wake wa penalty. Kwa hiyo mimi naamini Ateba bado ni mchezaji mzuri kwa sababu sio mara yake ya kwanza, alishawahi kupiga penalty na akafunga. Sio ya kwanza hii. Lakini ya leo watu wamemuini, ameshindwa kuweka kambani. Kwa hiyo mimi naamini namsifia golikipa, lakini kwa Ateba bado ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kupiga penalty. Lakini kwa Jean Charles Ahoua yeye binafsi 120% penalty yeye ni kambani. Ukiona amekosa basi hiyo siku hiyo, basi naamini siku ya kufanyia ni miti yote na haipandiki na miba.
Bila shaka tutasikia kelele zikisema kwamba Simba mmebebwa katika hiki ambacho kimetokea kwa kupata penalti tatu na kadi nyekundu ambayo bado haijaonekana kama sababu gani iliyopelekea kutolewa kwa kadi nyekundu. Tegemea hizo kelele zikitokea, nyinyi wa Simba kama mashabiki wa Simba mtazungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho kitatokea huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kwenye vijiwe vyetu vya kahawa, maofisini na kadhalika?
Yaani hata ingekuwa penalti moja maneno yangezungumzwa. Sio kupata hizi penalti tatu. Wao michezo miwili wamepiga penalti 4. Michezo hii miwili wamepiga penalti 4. Sio kwa mara ya kwanza leo ndio mikwaju ya penalti mitatu. Lakini wao mechi mbili penalti 4. Sasa ushangae sie kupiga penalti tatu leo. Wao mbona wanapiga kwenye mchezo mmoja penalti mbili? Sisi tulipiga lini zaidi ya leo? Sasa sisi baada ya mbili tumepiga tatu kwa sababu matukio yote ya penalti hakuna tukio ambayo wale wameonewa, yote ni halali. Hakuna hata tukio moja ambayo wameonewa. Kikubwa tunazungumzia ile red card. Kila mmoja ameona kwamba ile red card kama hajajua shida nini, lakini ndio maana mchezo wa mpira miguu sawa ni mchezo ambaye wa makosa, lakini mwamuzi alikuwa karibu, nadhani anajua tukio gani. Inawezekana mtu katoa lugha ya matusi, anakuachaje? Kwenye lugha ya matusi sisi hatuwezi kusikia wakati tuko huku, tunasikiaje? Hata mashabiki wa jukwani watasikia. Yeye pale kwa karibu, manake amesikia ndio tukio, ndio maana ameenda ametoa umeme. Kwa hiyo naamini kwenye hilo watakaa kwenye kamati, wataangalia kama ile kadi ina mashaka, basi utamsikia mwamuzi ile kadi inaenda inafutwa. Mara ngapi zinafutwa kadi? Kwa kina naamini mimi siwezi kuzungumzia sana hiyo kwa sababu sikuwa karibu, yeye mwamuzi ndio alikuwa karibu kwenye ile eneo la tukio. Hata wachambuzi pia wameshindwa kuzungumza zaidi, na wao wamezungumza kama sisi kwamba inawezekana ametoa lugha za matusi, lakini kwenye tukio labda lolote la kusukumwa au la kupigwa ngumi hakuna. Wote tumeona picha za marejeo.
Tumalizie na hili sasa, mnakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu dhidi ya Azam FC. Wanasema mwisho wa safari moja huanzisha safari nyingine. Tutegemee kuiona Simba mnyama akichukua alama tatu dhidi ya Azam FC kama ambavyo Simba hii imefanya kazi leo huko mkoani Lindi kwa kuchukua alama tatu dhidi ya Namungo.
Ya kwenda kuchukua alama tatu ndo kiu yetu na ndo hitaji letu msimu huu, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo naamini mechi hii itakuwa ngumu zaidi ya hii, lakini naamini tutaenda kuchukua alama tatu kwa sababu kituo kitakachofuata kitakuwa pale Jangwani na pale Msimbazi, yani ni majirani. Naamini ndio vituo vinavyofuata. Kwa hiyo naamini tutaenda kuchukua pointi tatu dhidi ya Azam, lakini pia tutaelekea kwenda kuchukua pointi tatu dhidi ya watani zetu. Zile pointi za Kayoko zinaenda kurudi.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela tu. Mimi naamini kila mchezo una game plan yake. Tumeshamaliza game ya Namungo, tunaenda na game plan ya mechi na Azam. Tukitoka hapo tutaenda na game plan ya mechi ya hawa vivula vumbi hao Bwaga Bwaga FC hapo Vyamba Mkumbe Bwawani hapo.
Bwana, nikushukuru Mnandi Junior na niwatakieni kila laheri kuelekea mbio zenu hizo za kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League chini ya kocha wenu mpya Davis Fadlu na kikosi kipya ambacho ninyi wenyewe mnasema mnajenga.
Mimi nashukuru na hao wenye malalamiko na masononeko na manunguniko waandike barua usiku huu wapeleke pale bodi ya ligi.
Waandike?
Wapeleke bodi ya ligi. Wenye manunguniko, Kebei, Ziaka na nini wapeleke pale bodi ya ligi usiku huu, wapeleke barua pale bodi ya ligi. Bwana Simba anabebwa. Wao nao waje wapakatwe ili mradi maisha yaendelee.
Ili mambo yawe sawa.
Mambo yaendelee. Sababu wao wanapiga penalti mbili mbili kila mechi, sisi hatuzungumzi.
Lakini leo Simba penati tatu, watu tayari wameshaanza kwamba penati day. Sasa watajua iwe penati day, iwe penati week, watajua wao.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ah bwana.
Ndio nimekwambia ubaya ubwela, kwa sababu walichokitaka wao hakijatimia, kimetimia kitu wasichokitaka wao, wataongea nini? Na maana leo hata ingekuwa tuta moja ungewasikia tu vyura lazima apige kelele. Chura toka lini kwenye maji akakosa kupiga kelele? Lazima apige kelele. Wao wapige kelele wafanyaje? Lakini sisi dingoka hingo dibwela hingo.
Beka?
Dingoka hingo dibwela hingo.
Shukrani sana.
Asante.